Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha wewe uliofika mahali hapa. Ninakukaribisha wewe unayenitazama na kunisikiliza, tukajifunze wote neno la Mungu. Lakini leo ninataka tujifunze kuepuka kukaa na watu ambao sio sahihi. Epuka kukaa na mtu ambaye sio sahihi. Na utajuaje huyu mtu sio sahihi? Ni mtu ambaye anaweza kuwa kinyume na maono ulio nayo. Ni mtu ambaye hawezi sapoti kile ulicho nacho. Ni mtu ambaye hawezi akakiona kile unachokifanya ni cha thamani. Kwa hiyo ukiona mtu yuko kinyume na maono yako au kila unachokisema hakisapoti, anakipinga na kukikosoa, epuka kufuatana nao bila kujali utapoteza nini ama utaumia kiasi gani ama utapoteza nini ukikaa mbali na mtu kama huyo. Usikubali kupoteza muda kwa kukaa na mtu ambao sio sahihi ama kufanya kitu ambacho sio sahihi. Hii kitu inawakutaga sana vijana. Anakaa kwenye mahusiano miaka 5, lakini miaka yote waliokaa mitano maono yametofautiana. Huyu akimwambia mwenzake, mimi ninataka kuwa na watoto wanne, mwenzake anasema mimi sitaki watoto wanne, ninataka watoto watatu. Sasa kama maono yametofautiana, manake ninyi njia yenu haiko sawa. Kwa hiyo usipende kupoteza muda kukaa na watu ambao sio sahihi. Yawezekana alikuwa sahihi kwa muda huo, lakini kwa muda huu sio sahihi. Yawezekana akawa ni sahihi kwa ushauri, lakini sio sahihi kwa kuishi naye. Yawezekana akawa ni sahihi kukuvusha, kukupeleka daraja lingine, lakini sio sahihi kwa kudumu naye. Kwa hiyo epuka kukaa na watu wanaokupotezea muda. Epuka kukaa. Ukiona unakaa na mtu hakupi hatua ya kwenda mbele, epuka kukaa na huyo mtu. Kwa faida yako, epuka kukaa na huyo mtu. Kwa hiyo ninakushauri, epuka, usikubali kupotezewa muda. Usikubali kukaa ama kufuatana ama kuambatana na mtu ambaye hasapoti maono yako, hasapoti maongezeko yako, hasapoti chochote cha kwako. Epuka kukaa na watu kama wale, utapata hasara. Hata kama umekaa umefanya biashara na mtu miaka 5, lakini ukaona huyu mtu biashara hatutaifanya, hatutaifikisha hii biashara, hatutafikia kwenye yale malengo, usiogope kupata hasara. Ni heri ukapata hasara kwa muda mfupi, lakini ukatengeneza kitu ambacho kitakusaidia kwa muda mrefu, kuliko kuendelea kukaa na hiyo hasara, kuliko kuendelea kukaa na kitu ambacho hakikusaidii kusonga mbele, ukaendelea kupoteza muda wako. Bora ukubali kuingia hasara, hata kama ni maumivu utayapata kwa muda fulani, ila utakuwa umejiondoa kwenye mtego ambaye ungegharimu muda, kupoteza muda mrefu. Ukiona mtu haambatani na wewe, kama Yesu alivyosema, ambaye hakusanyi pamoja nami basi yeye anatawanya. Ukiona unatembea na mtu, hata kama ni kwenye jambo lolote, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye masomo, ukiona huyo mtu haambatani na wewe, hasapoti vya kwako, manake anadidimiza kile cha kwako. Ukishajua hayo, achana na hao watu. Kuna watu wengi ndoto zao zimeharibiwa kwa kutofanya maamuzi ama kwa kutochukua hatua, kwa kuogopa hasara, kwa kuogopa nini kitatokea. Kwa hiyo epuka kukaa na watu kama hawa. God bless you.